Katika mazishi eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, baada ya wafuasi wa gavana Fernandez Barasa na wale wa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na mbunge wa Matungu Peter Nabulindo kukabiliana na kukatiza ibada ya mazishi. Vurugu hizo zilitatiza hafla ya mazishi huku wafuasi wakirushiana viti na kulazimu familia kuondoa mwili wa marehemu kuelekea mazishini. Kizaazaa hiki kilizuka baada ya gavana Fernandez Barasa kufika mazishini humo, wakati ambapo Nabulindo na Echesa tayari walikuwa wameshawasili na vijana kuanza kupiga kelele, tukio hili likiwaudhi pakubwa baadhi ya wafuasi wa gavana na hatimaye vurugu zikazuka. Familia ya marehemu Gerald Odongo aliyekuwa chifu wa lokesheni ya Chibanga, wadi ya Mayoni, ikiongozwa na mkewe Beneta, wamelaani tukio hilo.
I thought it was a dream, only to find there's the Mr. Echesa interfering with the people in the church, making a lot of noise, throwing chairs everywhere. Some people were even running away with the chairs, which was a big shame. I didn't mourn my husband the way I had planned to mourn him.
Ni kwamba sisi viongozi wengine wote tuliingia na hata security detail yetu ikabaki nyuma, ikafungiwa nyumba. Lakini governor alipokuja wakawachilia kila mtu, mpaka nao vijana wenye wamebeba marungu na visu wakaingia na governor mpaka ndani ya tent. Sasa tunasema pengine hapo polisi wanatakana watupatie jibu kwa nini waliacha kiongozi mmoja naye akaingia na watu na viongozi wengine wote walikuwa wanawacha watu nje. Umaarufu wako wa kisiasa ukitaka kuonyesha, tafuta siku ingine unaitisha public rally, alafu unaonyesha ubabe wa kisiasa.
Mama mjane did not even have an opportunity of mourning the husband kwa sababu ya fujo ambayo watu wameleta hapa. So sisi kama viongozi, I want to say tusitumie matanga to settle political scores.
We only had one officer who was injured by members of the public who threw a stone and it hit him on the head. He was rushed to the hospital, treated and discharged in a fair condition. The burial went on well from there, and the Member of Parliament and Echesa left first, then the governor followed, and so far we don't have any report of any incident of death. No report has been made at the station.
Katika kisa kingine.